Dakhala rajulun ala Daud at-Ta'i faqala, aliingia mtu mmoja kwa huyu bwana ambaye anaitwa Daud at-Tai. Kisha huyu mtu akasema baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo, inna fi saqafi baitika jid'an maksuran, hakika kwenye dari ya nyumba yako kuna mti ambao kwamba umevunjika. Yaani huyu ni mgeni kaingia, kisha baada ya kuingia akapata wakati wa kuangalia dari ya nyumba, akamwambia mwenyeji ambaye mwenye nyumba, hakika ya juu ya dari ya nyumba yako kuna mti pale umefanya nini? Umevunjika. Faqala, akasema huyu bwana Daud Ataiji, yabna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, inni fi hadha albaiti, hakika yangu mimi nipo kwenye nyumba hii mundu 20 sanatan, tangu miaka 20 nipo ndani ya hii nyumba. Ma nadhartu ila saqafi, sijawahi kuangalia juu ya dari. Allahu akbar! Miaka 20 anasema niko kwenye nyumba hii, wala sijawahi kuinua kichwa changu kuangalia juu ya sakafu ya nyumba yangu. Ina maana wewe leo kuingia hata nusu saa hujamaliza, ushajua juu ya nyumba yangu kwenye dari kuna mti umevunjika. Hii ni mfano ambao kwamba tuko nao sisi pia Waislamu baadhi yetu kuyafanya mambo yasiyotuhusu. Leo Ramadhani watu wamealikana kwa wingi, si ni kweli? Lakini wengi wanaoalikwa ndani ya mwezi wa Ramadhani wanakuja kufuata yasiyowahusu. Mtu amekaa pale kwenye kochi anaambia, shekhe, sabra inshallah, kuwa na subra kidogo, alafu muangalie jicho linavyozunguka shekhe. Nyumba ataijua kwa nusu saa ndani nje. Basi pia mfurahishe na hiyo futari ukimletea, lakini futari yenyewe ikiwa ni ya kuungaunga, umeumia. Kwa sababu gani? Hiyo habari yote aliyoiona ndani ya nyumba atakwenda kuitoa wapi? Nje. Kuna watu alhamdulillah, Allah kawapa uwezo, ukiingia ndani ya nyumba wala hutaki kutoka shekhe. Lakini kuna mtu shekhe, na Ramadhani hii amejua ubora na fadhila wa kufuturisha, hali yake ni taabani, akaona wacha nijipige pige leo nijinyime, angalau nimtafute ndugu yangu aje afuturu hapa. Hapo ndio pabaya shekhe wangu. Akikanyaga ile nyumba, jinsi atakavyokufanya upelelezi, we mwenyewe nje watembea, waona umevaa mavazi, lakini kumbe uko uchi, habari zako zote ziko nje. Na haya ndio tuko nayo leo. Tena mimi najaribu kutoa nasaha kwa kina mama na nyinyi kina baba na ndugu zangu, wakati umealika watu pale nyumbani, shekhe, mke wako asilete chakula pale shekhe. Tunakosea sisi mara nyingi. Pengine Mwenyezi Mungu mke wako kamjalia ana mzigo, sio wa mchezo shekhe. Ndio ameingia, si unajua akina mama nyumbani shekhe, wakiingia leso zao wamejifunga funga, basi akipita akiinama inama akiinuka, waua mtu mwingine huko shekhe. Halafu wewe mwanamume hauna wivu wewe shekhe, hauna wivu shekhe. Unataka wanaume mke wako apita ingia huku, akitoka ingia huku, ingia shekhe. Kuna wanaume wamechanjwa huu ulimi, akitupa neno moja tu mke umemkosa. Kuwa makini shekhe. Ndugu yangu katika imani, kisa hiki utakipata kwenye kitabu kinachoitwa Alwaqtu Anfasu La Taudu, Alwaqtu.